Ni wasaa wa dondoo magazetini kufahamu yale ambayo yameandikwa hii leo kunako magazeti mbalimbali, tukianza na gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano limeandika habari kubwa, Askofu Shoo akaliwa kooni, dayosisi za Bagonza Mwaipopo za mkatalia adhabu.
Ndio. Ndio.
Habari inapatikana ukurasa wa pili pamoja na watatu.
Hivi
Askofu Shoo akaliwa kooni.
Bagonza show yake ile kwanza ni kubwa.
Ile bado endelevu ile show.
Bado ni endelevu. Mimi nafikiri tuachane nayo.
Ya kabisa.
Tuende nyingine.
Twende na issue nyingine.
Bwana, siri ya Dr. Chegeni kutemwa hii hapa, panga la waziri laja.
Okay. Sasa si unajua kama
Panga la mawaziri laja.
Kwa hiyo tukitoka awamu hii tunaingia awamu nyingine.
ufanyi kazi kupitia kama ufanyi kazi
Mama alisema panga mkeka unakuja, sema kwamba bana tutagusa.
Kote kote itagusa. Panga la mawaziri laja.
Anasema siri ya Dr. Chegeni kutemwa hii hapa. Uje huyu ndo yule ambaye alikuwa ameteuliwa kabla hata ya kiapo ikawa tayari amesha.
Labda alikatwa kwa nia njema kwamba watamleta huko kwenye mawaziri.
labda alifanya makosa.
Inawezekana yote.
Hayo ni mawazo tu ya kwako.
Ni mawazo ambayo mimi nahisi inaweza ikawa hivyo kwamba labda hakukata kwa ubaya, labda kwa wema tu.
Watazamaji wasije akajua kwamba Sindani kasema akikatwa anapelekwa kwenye waziri.
So mwisho wa siku akichaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, sio mimi, hayo ni mawazo yangu,
Hayo ni mawazo yako. Sawa.
Kwani
Na unaweza pia
inawezekana, sio kwa baya.
Chegeni ni mbunge kwani?
Sina uhakika.
Kwa maana hiyo hawezi akawa waziri.
Ya
ukiwa mbunge unakuwa waziri.
Na ndo nauliza kwani ni mbunge?
kama sio mbunge maana yake haiwezekani.
Chegeni ni mbunge, but
Sio, sidhani, sio
Sekta ziko nyingi.
sifahamu.
mbunge.
Atampeleka kwa nafasi
Sio
Na maana
nyingine
mbunge.
ameteuliwa.
Sio mbunge. Si ndio alikuwa ameteuliwa kuwa nanili, kuwa mkuu wa mkoa, lakini
kuwa mkuu wa mkoa.
Okay, kama ni mkuu, okay sawa.
akakatwa juu kwa juu.
Kama ni mkuu wa mkoa, of course kama ni mkuu wa mkoa ile haina unani.
Sio mbunge. Bwana
Aliteuliwa, sio mkuu wa mkoa lakini aliteuliwa.
Ndio nasema kama ni mkuu wa mkoa sio huwa sio mbunge.
Rais Samia Hichilema waja na mambo saba. Ni habari hii ambayo inapatikana ukurasa wa ndani gazeti la
Ni rais yule wa Zambia, Raia Mwema.
Raia Mwema limeandika habari hiyo. Nikiachana gazeti ya Raia Mwema, Nipashe Mwanga wa Jamii, CCM yazimulika nyayo wapanga safu na wasaliti.
Na ndio.
Wapanga safu na wasaliti.
CCM yazimulika nyayo wapanga safu na wasaliti.
Hapa kuna msaliti hapa kabisa.
Habari ukurasa wa 3.
Hii nyayo hii ya Sindani.
Nyayo hii, huyu msaliti.
Hii hapa hii ni ya Freedom.
I say, watu wana maneno wale.
Hii hapa ni ya Dula, hii msaliti.
Msaliti.
Watu wana maneno.
Hii ni Adula kabisa msaliti. Kwa hiyo lazima pia kwa tunapanga safu.
Wapanga safu na wasaliti.
Wasaliti.
Na wasaliti.
Safu yetu tunapanga hii.
Unajua kuna mtu yule akipanga safu
Safu yangu ya maangamizi ndio hii hapa.
ndio hii. Yaani hii haipingiki.
Hii safu yangu ya upendo.
Hii safu yangu ya upendo.
Sasa tunakuja kumulika nyayo.
Hii safu yangu ya uoga. Yaani vyote ujue vinabata.
I say, sawa, habari nyingine.
Kwa hiyo hao ni CCM hao ndo amesema hivyo wapanga safu.
Hawa wanajua.
CCM bana. Bana, moja kati ya story ambayo ilikuwa nimesahau kuisoma kwenye gazeti ya Raia Mwema imeandika Mungu wa Zagamba asakwa kwa ubakaji.
Sawa. Ndio.
Habari ukurasa wa 3.
Zagamba historia hiyo sija
Mungu wa Zagamba asakwa kwa ubakaji.
sana.
Sawa.
Na nikafanya mambo yake yote afa kaona hapana, ngoja tumsake.
Bana, Nipashe Mwanga wa Jamii niendelee nao.
Ndio.
Mshtakiwa alikana begi lenye meno ya tembo.
Ka sio
Sio la
Sio langu.
langu.
kwangu.
La kwangu kulikuwa kuna wallet, kuna faili.
Unaanzaje kukana kwani?
Angalia.
Kwani wakati unabeba watu walikuwa wakuoni?
Meno ya tembo, sio la kwangu.
Ukisema ilikuwa na wallet na nini, inaweza ikaangaliwa ile begi afu kakutwa kuna wallet kweli.
Kuna wakati pia unakikana kitu wakati ni chako.
Bana, kama begi lenye meno ya tembo bila shaka itakuwa ni begi kubwa.
Kuna vitu vingine
Sio la kawaida.
unajua miaka 30 jela. Huyo miaka 30 jela.
Tunauliza, kwani hawakukuona watu wakati unabeba?
Au kama ni meno ya tembo basi amekatakata vipisi vipisi.
Wewe Dula, wakati unabeba watu hawajakuona?
Unajua miaka 30 jela, huyo jamaa inamuhusu kama akikutwa ni la kwake.
Ameshakana, ameshaambiwa, amesema aka hilo sio langu mimi.
Huu ni jangili. Maana hii ni kesi ya ujangili.
Inakutwa wallet na picha zako, passport, unafanyaje? Kwa mfano, wewe umesema mimi wale begi hilo kuna wallet zangu.
Ndio sasa uchunguzi unafanyikaga hapo.
Ndio, hakuna meno ya tembo. Halikuwa na meno ya tembo, kuna wallet tu na vitu vingine.
Sasa wakati watu wameona kuna meno ya tembo, wanasema halina meno ya tembo.
Sio begi langu.
Begi lako lilikuwa wapi?
Begi langu mimi lilikuwa lina wallet na nguo nguo.
Ilikuwa
Mmelipeleka wapi? Meno ya tembo sio ya kwangu.
na mimi kwanza naanzaje?
Kwanza ile begi lilikuwa wapi? Ndio kwa tujue kwenye gari, kwenye nini?
Katika harakati za kukutwa kutu.
Huu ushahidi unakuta, lakini mshtakiwa kakataa.
Yeah. Sio la kwangu. Kama ya kwenu nyinyi chukueni mkauze nyinyi mpate faida. Mtu uko razi bana. Sio la kwangu. Kama Freedom na Sindani na kwenu chukueni nyinyi mka.
Lakini sio kirahisi hizo mjomba. Hawezi kukuachia achia hivyo.
Bana we, kuna baba kuna
Yaani wewe ukane tu sio langu hapo akuachie.
Baba umkute mtu kama Deo.
Unakaa ndani kwanza uchunguzi ufanyike kweli sio lako.
Mzee wa kuruka kesi kama Deo anakuruka futi 800.
Ah, wewe huwezi kuruka. Hauwezi kuruka wewe hapo. Hapo huwezi kuruka. Unaanzaje kwa mfano?
Sio la kwangu.
Sawa, sio lako, kaa kwanza hapa tulia. Tulia kwa tufanye uchunguzi.
Brother, unakuta kwenye ile begi kuna milioni 2. Sio la kwangu. Yaani unaona sio la kwangu. Yaani wewe nakuuma zile milioni 2 unaziacha. Sio la kwangu, la kwenu chukueni.
Sasa kati ya milioni 2 ukafungwe huko.
Ah, sio la kwako eh. Sio la kwako, unachukua milioni zako mbili unaondoka.
Ehe.
Kishindo cha bomoa bomoa, waziri asisitiza kitaendelea kwa sababu. Habari inaendelea ukurasa wa pili.
Na nini?
Tumeona hapa mataa jeti pale, watu bomoa bomoa.
Swali wako karibu na hifadhi ya barabara.
Shuka na pale.
Kwa hiyo lakini hapo mimi nafikiri kuna
Yaani ukiona wewe umebomolewa sehemu yako, ujue hauko uko sehemu ambayo haukustahili kuwepo.
Ila si wamelipwa wale.
Huwa wanalipwa.
malipo sasa. Sasa ila ukijenga nyumba mpya mjomba pale.
Kuna wengine wamelipwa, nasikia wamepiga hela, wameenda kuweka heshima baa.
Ukijenga
Alafu sasa hivi wanalalamika.
Wala mimi kuna wala watu wameenda.
Wana
Mimi naona juzi hapa nimeshuhudia mtu kaenda kupanga guest juzi hapa.
kenda kwa
Kapewa milioni 13. Kwa pale wamelipwa lipo hiyo. Milioni 13 kaenda kupanga guest na familia yake.
Kwa hiyo ameenda kuweka heshima.
Hata ukishalala guest unapewa sheria.
Ila
Kaka, baba naomba maji haya, tumia vizuri.
au utasikia saa 4 muondoke tunafanya usafi.
yeah, afu watu mtoe hela yako. Hayo ndio mambo mimi huwa sipendagi haya.
Lakini sasa uzuri.
Nikiamua kulala mimi nilale.
Maana sheria za gesi zinabaki pale pale.
Na kwanza hata sheria guest kulipa mwaka.
Saa 4 tunafanya usafi. Kuna mtu kwa siku alikuwa analalamika kwa mita.
Hamna.
Maisha.
Hamna.
Hakuna. Guest ulipe mwaka, hakuna maisha hayo.
Kuna siku nilikuta mjadala.
Kwa hiyo kuanzia miezi huko.
Kuanzia miezi, wiki.
Kwa hiyo kachukua chumba cha kwanza cha watoto, cha pili cha wewe, alafu cha tatu sebule.
Ah, kwa hiyo pale unakataga sio ukaweka nyumba eh? Ukilipa mwaka.
Kweli hamna guest inayopokea hela ya mwaka kabisa.
Kwa hiyo kachukua cha watoto, jiko la kupikia.
Cha watoto jiko, alafu yani ya kwake yeye na mkewe, watoto, sebule kachukua na
Na nyumba ya kulala. Chumba cha kwake. Na sebule pia ile yote ile room yote ya huko ya kupumzikia.
Hivi unajua wale wanafanyaje?
nini. Alafu ameambiwa mama hapa tunaomba usipikie gesi tu, au pikia gesi tu, hatutaki nanili.
Alafu kalipa kalipa kwa muda gani?
Kuni.
Hatutaki kuni wala hatutaki mkaa.
Kalipa kwa muda gani? Alilipa kwa muda gani?
Dula anajua.
Yaani yani kawaida ya guest.
Hivi alikuwa ni Dula? Alikuwa ni Dula?
Abdalla anajua, si ndio alimuona huyo jamaa?
Ah.
Kawaida ya guest unalipa kuanzia mwezi, si ndio? Mwezi, wiki, siku.
Sio miezi 6.
Miezi 6 hakuna guest yoyote Tanzania hii.
Sio kweli.
Hakuna mtu unless otherwise ukilipa guest ya mwaka mzima
Unachezea hela nini wewe?
Sasa wewe mwenyewe mwenye guest mwenyewe hajawahi
hakuna mtu yoyote anaingia.
Anatafuta hela.
kupangisha, hajawahi
Nisikilize
Kwanza anatafuta
kupata
brother,
hela.
wateja.
wewe pesa huwa inazunguka.
Alafu anakuta mtu anataka kulipa mwaka mzima.
Unanilipa mimi pesa ya mwezi mzima inaliwa yote inaisha.
Unakula yote.
Kuna wengine wanataka vyumba. Unajua pesa ya guest huwa inazunguka. Sio unaelewa?
Na kuna wengine vyumba hawachukui kwa siku nzima.
Na kuna wengine vyumba hawachukui siku nzima.
Kwa hiyo hela 100 ambayo unalipa mwaka mzima haizunguki.
Anachukua kwa masaa kadhaa, akitoka ameingiza mtu mwingine.
Kwa mfano kama mimi huwa napenda sana kuchukua lodge kwa part time.
Part time.
Huwa labda nakwenda sehemu nakwenda kurelax. Siku nyingine huwa sipendi kulala nyumbani. Kwa hiyo desturi yangu
Ah, kwa hiyo wanafaidikaga wale ambao wanakuja.
Hey, 2 in 1 unapiga.
eti unachukua miezi miwili mingapi? Hapana, wale huwa wanaweka booking.
Hivi mnafahamu nyumba zingine za kulala wageni huwa wakubali kutoa nusu nusu.
Kutoa nusu nusu kivipi?
Yaani kwamba unakwenda unataka wewe yani
Part time.
Part time.
part time tu.
Mimi na lodge yangu huwa nikijisikia silali nyumbani
Labda unalipa pesa ile ile lakini.
nafanyiwa discount.
Sana discount.
Ah, mambo ndo hayatakiwi. Kuna sehemu zingine mambo hayatakiwi.
Inawezekana ni mteja ambaye amezoeleka
Yaani ile discount, mimi ni
Hapana, hapana.
na chumba chake kinaeleweka.
mteja bana, vipi chumba changu kiko mtu?
Hizo za uchochoroni hizo.
Kazi maelewano brother.
Ah, hizo za uchochoroni hizo.
Hata
Maelewano.
Ah, sio classic sana.
dharau, hizo dharau.
Mimi nakwambia.
Huwezi ukaniambia kwamba ni geti za vichochoro. Maisha yangu yote sijawahi kulala geti za vichochoroni.
Za vichochoro hizo. Mimi nakwambia. Yaani zile classic sana wewe uende ukasema nataka part time eti. Ah, we, wapi? Anakwambia hiyo kaka hakuna, tafuta kwingine.
Ile sasa ile simu lazima kamera. Ile waga lazima kamera.
Alafu sasa wao unakuta mara nyingi wanamalizana na mhudumu tu pale, haihesabiki kwenye nani.
Hata bosi mwenyewe mwenye chake pale afahamu.
Akikaida huwa mabosi wanakuwa hawajui.
Bosi hawajui.
Yaani leo tunatoboa siri zile za part time.
Anakwambia ujitahidi basi masaa 4 tu au 3.
Jitahidi basi asizidi sana matatu sio unajiuliza kitu kimoja. Huyu mimi nalala napumzika. Unaniambia jitahidi masaa mawili matatu.
Sasa si bosi asimuone, na ndio maana anapendaga sasa pale.
Unajua kuna mjadala mmoja nishawahi kukuta kwenye mtandao wa kijamii, kuna baadhi ya watu wanalalamika kwa ajili gani ufanyaji wa usafi guest lazima uwe saa 4. Yaani kwa ajili gani wasiache tuendelee kupumzika zaidi ya saa 4?
Na kwa sababu anajua labda mtu anaweza kulala mpaka saa.
Sasa utakaa utaanza kujipigisha masimu tu ndani.
Ndipo inapokuwa. Kama vile na mwenzako kashaondoka muda sana. Akwambia bila kupika.
Sasa unawapigia kelele watu ambao wanao shughuli zao. Huo utaratibu mimi naona kwangu ni mzuri ujue.
Ila wewe tumelogwa.
Maana ukikosa kazi ya kufanya utaanza kazi ya kupiga piga masimu tu ndani.
Ya, Sindano ukitaka kuona maisha mazuri, yaani siku moja usilale nyumbani, nenda kalale tu lodge.
Kule kuna kila kitu watu wanakifanya, kuna viroja vingi humo.
Tuna kila kitu mimi nimejengea. Yaani kweli mimi nimejengea desturi yangu moja. Yaani huwa kuna siku naamua tu kwamba leo bana hutaki kuzisikia.
Kuna kelele zingine ambazo hutaki hata kuzisikia.
Ila kuna baadhi ya vitu huwa mimi nafurahi sana huwaga nikienda kulala kwenye nyumba za wageni.
Kwa hiyo unajifunza nini sasa ukifika?
Kuna vitu huwa najifunza. Kwa sababu kuna watu tofauti tofauti pia huwa nakutana nao tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mtakuwa pia unabadilisha badilisha. Mimi huwa labda sipendelei kwamba leo nimekwenda labda kwenye labda kwenye bar fulani nimekaa nimebadilisha mawazo na washikaji. Huwa napenda kubadilisha badilisha. Kwa hiyo lakini mimi nina lodge yangu moja tu ambayo huwa nimeizoea nikitaka kwenda kupumzika.
Yeah. Umeizoea. Na kuna muda hata ukiwa huna hela wanakufanyia press, maana washakuzoea.
Wala sijisikii kulala nyumbani sio.
Hivi kuna urafiki wa kwenye guest ndugu?
Upo.
Hiyo ni biashara ujue.
Upo ndugu yangu.
Hiyo ni biashara.
Upo. Mpaka watu wanachumba.
Na ndio maana kwambia hizo ni guest ndogo.
Unaweza ukapiga simu ukaambiwa.
Wewe vipi?
Tunazungumza unajua hivi ndugu yangu, mnajua
Sasa mimi kila sehemu mimi na kwa mfano Kibaha
Basi mmejenga tu karibu.
kabisa kuna sehemu nyingine yule bosi mwenyewe kabisa anajua ujue.
Yaani mnakuwa kama mnaubia vile.
kwamba
Wanajua kwamba sehemu vyumba vingapi vimetumika saizi.
asili haziingii kwenye mahesabu.
Ndio maana nakwambia hivi kuna grade.
Star Park pale mkabala pale mimi na lodge yangu.
Umeona sasa wanazozungumza
Bana, tuendelee na gazeti la
Sehemu inaitwa
ambazo za
Nipashe mwanga.
Mkenda maeneo ya Kibaha na lodge yangu.
kawaida mtu anaweza akalala saa 6 usiku akapata chumba.
Kibaha pale na lodge yangu. Kwa hiyo sasa unabaki
Nipashe bana, Nipashe mwanga wa jamii, tuhitimishe na habari hii.
ndio. Sawa.
Samia rais wa Zambia kusaka fedha ujenzi wa SGR, na habari katika picha hapa ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimpatia maelezo kuhusu picha mgeni wake rais wa Jamhuri ya Zambia, anaitwa Hakainde Hichilema, na baadaye kumkabidhi zawadi hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam jana.
Hey. Sawa, ndio.
Na hiyo na picha hiyo ambayo anampa maelezo hapa, kukiwa kuna tembo wakiwa wako mbugani, tembo wawili hawa, sio Harmonize, ila ni tembo kama tembo.
Na tembo wa kitaa. Sio Sindani ambaye ni tembo.
Hawa ni tembo wa mbugani.
Na alisema na huyu
Tembo wa nyama.
Tembo wa nyama.
alisema kuna siku moja atatuambia kwa nini yeye amejiita tembo.
Sema aliitwa. Yeye hakujiita.
Na akakubali pia kwamba mimi sasa mniite tembo washikaji zangu.
Sijajua nyendo zake zilikuwa zinafananaje mpaka wamfananishe na tembo.
Ukishaitwa tembo brother, una mambo makubwa ya tofauti na wenzako. Kwamba wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Swali. Ya, mimi jeshi la mtu mmoja. Mimi wasitegemee majeshi mengine.
Haiwezekani tu from nowhere mtu akuite tembo. Kwa sababu tembo hamna mnyama yoyote anayemgusa mbugani. Iko wazi.
Hiyo kwa maana yako sasa ambavyo wewe unafikiria.
Ndio hivyo. Nani anamweza tembo? Kwa Sindani sisi hatukuwezi.
Sijawahi kuona kala
Wewe ni tembo.
Kwani yule aliyekamatwa na mabegi?
shambuliwa tembo.
Akamata
Nani kafikiria mbali sana.
Yule aliyekamatwa na tembo ile.
Kwamba kampataje?
Alipatwaje yule?
au labda akamkuta tembo anauma.
Tuendelee ndugu yangu.
Bwana, gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa mpya wa Tanzania Zambia.
Ndio. Na mama alisema ifikapo 2024 na sisi tutakuwepo na ile kile kiwango kama alichokuwa nacho ndugu zetu hawa wa Zambia kwa 90% ya kuwa na umeme fulani hivi wa maji.
Okay.
Ndio.
Chongolo ataka kazi iendelee serikalini.
Sawa.
Habari utaipata ukurasa wa 3. Shaka abeba ajenda ya vijana katika maendeleo. Habari utaipata pia ukurasa wa 5.
Na Chongolo yuko alikuwa Moshi jana, alikuwa Moshi na alizungumza pia na wananchi na amesema wao yeye Chongolo kama Chongolo, katibu huyu mkuu wa CCM, amesema hapendelei kuona CCM inakunja nne au hapendelei kuona baadhi ya watu wanakaa wanajibweteka, vitambi vinakuwa vinatoka tu kama tuko yani vitambi vinatoka kama puto.
Nimekaa tu ofisini.
Unajua kuna baadhi mtu ukimwangalia kitambi tu kinamdondoka, ni yeye akitaka kingi kinamdondoka tu chenyewe.
Fanya mazoezi ya kishughulishi.
Bwana Majaliwa awakumbusha viongozi kubeba falsafa kuhudumia wananchi.
Sawa.
Ndio, ndio.
Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Mhandisi Mativila aanika mafanikio lukuki TANROADS.
Ndio.
Sawa.
Bashungwa ajitwisha malengo mapya.
Ndio.
Habari utaipata ukurasa wa 2 gazeti hili la Uhuru kweli daima.
Sawa.
Mwananchi Tanzania wanasemaje?
Ndio.
Madedi 85 matatani.
Sawa.
Waingia rada za Samia, kigezo cha mapato, Kibaha ya chomoza, Bumbuli yashika mkia, Dedi Malinyi afunguka.
Dedi Malinyi jana Innocent Bashungwa alikuwa anatoa idadi ya baadhi, alikuwa anatoa idadi takwimu za wilaya
Habari ukurasa wa 4. Ndo alikuwa anatoa ile takwimu zile.
Na
ambazo zimefanya vizuri.
Ukusanyaji wa mapato.
Mbulu imetajwa, ikatajwa
pwani inaongoza, lakini
Ya, nimeona
Karatu,
pwani inaongoza.
bwana. Da.
ikatajwa Karatu, ikatajwa pia Kibaha. Yani kuna baadhi ya wilaya ambazo zimefanya vizuri, lakini kuna baadhi pia ya wilaya
Bwana hao.
Imefanya vibaya.
Bwana, kwa mfano kama hii ambayo amesema hapa Bumbuli yashika mkia, sasa Dedi wa Bumbuli da.
ambazo zimeboronga. Bumbuli, Dedi.
Atakuwa
Katibu wa wilaya ni ndio msimamizi mkuu wa
na nani sana. Atakuwa kichwa kitakuwa kinamuuma kwa sababu anaona kabisa huu mkeka
makurugenzi wale madedi kabisa.
Anaweza akaonywa tu.
unanihusu.
Inaweza kaonya, of course inawezekana.
Anaweza akaonywa tu.
Vyote pia vinawezekana.
Lakini sababu atakuwa nazo.
Akapewa warning pale.
Sababu atakuwa nazo.
Bwana, mimi nimefanya vibaya kwa
Kwa nini mapato yameshuka?
Yani kwa nini nimekuwa wa mwisho?
sababu 1 2 3.
Hamwezi mkawa wote wa kwanza.
Ya, ndio. Wa mwisho lazima awepo. Ila unakuwa wa mwisho kwa kiwango gani?
Wa mwisho lazima awe.
863.9 ndio ilikuwa ndio makadirio, lakini baadhi ya wilaya bado haziko.
Kwa lazima ufikishe 800 asilimia
Asilimia yani kwa ujumla ilikuwa ni 863.9. Kwa hiyo kuna baadhi ya wilaya zimefanya vibaya.
Jiji la Dar es Salaam unaambiwa kwa ujumla limekusanya bilioni 75.
Jiji la Dar es Salaam pia linaongoza.
bilioni B 75.
75.
Huo ni mkoa wa Wadaa. Ina maana wilaya zote zimekusanywa mapato na nini, kapatikanika bilioni 75,000 B, sio M brother. Tuende sote kama walizoweka Yanga.
Yani mnacho
Na hapa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania naona wamemweka hapa, huyu ni Dedi wa Malinyi.
Ndio.
Anaitwa Dedi, anaitwa Elizabeth.
Dedi
Yuko mbele hapa, picha yake mbele akiwa ameweka na maelezo mafupi ambayo ukikamata gazeti hili la Mwananchi
Utayakuta
mkurugenzi hao.
basi utasoma kiundani. Kigogo Al-Qaeda aliyelipua ubalozi da auawa kijasusi. Habari hii utaipata ukurasa wa ndani gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Kigogo
Al-Qaeda.
alilipua da. Sio yule wa Joe Biden jana waliweza kumtwandika risasi wa kikundi cha Al-Qaeda. Au hiyo ni taarifa nyingine?
Ndio hiyo hiyo inahusiana hiyo hiyo.
Okay, sawa.
Bana, maeneo 7 ya fursa SGR Tanzania yaiva. Habari hii bana utaisoma ukurasa wa 2.
Na si tunaona?
Ni ziara ya rais wa Zambia ambayo ilifanyika kwa siku moja jana hiyo hiyo, baada ya kuhitimisha kageuka.
Ndio. Na alisema ni siku moja tu silali. Sio unaelewa?
Bana, sintofahamu gharama za ARV nchini.
ARV kwa maana vile vidonge vya kuongeza CD4,
Ya kupunguza makali.
Yeah, kupunguza, sio kuongeza, kupunguza makali ya VVU.
ya kuongeza CD4. CD, yeah, makali ya VVU ni CD4.
Ukisema kuongeza makali, sio kuongeza ni kupunguza makali.
Tuzungumzie CD.
Sema kama unataka sasa kwenye sentensi ya kusema kuongeza CD4.
Ehe.
Kwa tukisema kuongeza makali ya CD4 tutakuwa hatuko sawa.
Sasa tena kuongeza makali ya CD4
Kwa sababu CD4 ni zile seli ambazo zimepungua, kwa hiyo
Utaongezaje? Ndio utaongezaje makali? Hii inapunguza makali.
tutatueleweshane hivyo ndugu yangu. Okay, sawa. Tuendelee.
kwa hiyo imekuwa gharama
Bwana, gharama.
Gharama kivipi na kazi zinatolewa bure zile? Sisi tunaenda kuchukuaga bure.
bure, kwani serikali haigharamikii? Inagharamikia serikali.
Sisi tunaenda kuchukuaga bure. Na kuna utaratibu. Upo brother?
Nipo.
Kuna utaratibu. Kwa mfano Alhamisi,
Bwana, sababu ndio hivyo itikia nipo.
kuna Alhamisi pamoja na Jumamosi.
Alikuwa anataka huko nyoyo.
Alhamisi.
Alhamisi na Jumamosi huwa ni taratibu za sijajua kwa Dar, ila kwa Morogoro ilikuwa kuna baadhi ya taratibu.
Ila
Ikifika Jumamosi huwa tunakwenda pale tunakalishwa, tunapigishwa semina kwamba tusife moyo, tuendelee pia kupambana, tuendelee kupambania kombe. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa tunapewa pia usia. Tuendelee bwana, tuendelee.
kuna haja pia ya hiyo katika eneo. Ni sehemu muhimu sana na kuiangalia mno.
Kwamba
Kwamba si hizo dawa kwamba nasemaje hapo?
Anasema hivi kwamba sintofahamu gharama za ARV nchini.
Maharage soya.
Kwamba inawezekana kwamba sasa hivi gharama zimepanda.
Kama inaonekana zimepanda, ya ndio maana nakwambia kwamba nitakuwa kuangalia kwa sababu mwisho wa siku Hata kama kuna gharama lazima, yani lazima vipatikane kwa sababu wako watu ambao sasa serikali zinagharamikia ndugu yangu.
Kwani umeamua vidonge vya ARV vinauzwa? Sio ndio wao kwani wewe.
Sio wewe, serikali inagharamikia.
Ndio nataka tuweke sawa kwamba ili sio wewe.
Sasa kama si tofauti, kama gharama imeongezeka, lakini pia kuna sababu ya hapo hapo pia watu kuendelea kuweka umakini zaidi, kuweka uangalifu.
Yaani imepanda kwenye serikali kule wanapotoa. Ndio maana nakwambiaje? Kule wanapotoa labda. Mbona si tunaenda kuchukuaga bure?
Sababu mwisho wa siku
Tuendelee ndugu yangu, tuendelee.
Bana sawa. Tumehitimisha hivyo katika kurasa za mbele, tuangalie yale ambayo yameandikwa katika magazeti hii leo, habari za michezo na burudani. Mwana Sports ambao lenyewe limejikita katika michezo ni live kutoka kambini Misri.
Kambiaso.
Ni huyu na Tobias Sebastian. Ameandika Zorani anasema Simba sasa imeiva. Pitia mkanda wa Mayele. Nabi Chama asema tukutane kwa Mkapa.
Na ndo clip ambayo pia hata mimi niliiona ya Chama anaiba
Kata simu, kata simu, kata simu.
Niona ile ilikuwa ni Simba Sports Club ile walikuwa na muoji.
Kabla kata simu, tuko wapi?
Ateta kupiga panga mastaa, habari hii utaipata ukurasa wa ndani pia.
Yeah.
Kocha Nabi anasema njooni mjifunze, Juma Lomalisa wampagawisha.
Hivi ile jezi ile ya Simba ile ni yenyewe au maana ilikuwa imepostiwa na kwenye akaunti ya Haji Manara. Ile
Manara
Kwani Manara ni wa wapi?
jezi ile.
sijaiona jana kama Haji Manara aliposti jezi.
Kwani Manara ni wa wapi?
Sijui, ila sikuona jana kama
Kuna jezi moja hivi. Si Haji Manara.
Haji.
umeangalia official account yake, ana tiki ya blue Haji Manara.
Ina kile kitiki. Sasa wewe utakuwa umeendelea kwa kila kufoji.
Hebu ngoja leo nitaipitia tena.
Angalia mimi, angalia Instagram yangu ina kitiki.
Lakini kuna jezi ambayo kuna jezi moja ambayo imepostiwa sana jana. Mpaka nikakuuliza ndugu yangu, hivi jezi ya Simba iko hivi kweli?
Brother, bora cheka. Yaani ingia, ngoja mfano mzuri tumuelekeze.
Unakumbuka?
Ingia Instagram yangu ina kitiki bana. Cha kijani.
Cha kijani sasa blue.
Yaani cha kijani cha blue.
Mimi na tiki nyekundu.
Eh?
Mimi na tiki nyekundu.
Uwezo ukawa na Instagram basi kama una tiki nyekundu. Wewe utakuwa basi una tofauti na watu wanaotumia Instagram.
Kuna jezi bwana jana. Nilikuwa na pita pita kwenye mitandao.
Kwamba imevuja ya Simba.
Ni kama imevuja. Kuna jezi imevuja 52.
Ile madoadoa mengi, kuna wekundu wekundu hivi, nyeupe nyeupe.
Alafu kama unaweza kama kuna mipasu, kama kuna mpasuo huko, lakini ile ni alama.
Kama dera.
Ulinionyesha jana pia nakumbuka.
Ile ni alama sasa.
Nipasua dera.
Lakini kiufupi wale waje nani bwana wajetangaza jezi zao. Kama labda kama imevuja.
Bado walisema wiki hii kama sikosei kwamba watatangaza.
Yeah, na tarehe 4 nafikiri watakuwa hapa. Kesho.
Wapi Simba?
Yeah. Kesho
Kule.
Kwa ajili ya kujiandaa na nini Simba Day.
watatoka kule tarehe 4 ya. Si ya Simba Day ya tarehe 4, kwa hiyo watatoka kule kurudi Tanzania.
Simba Day sio kulaliwa Simba. Haya. Sisi tusubiri tu.
Gazeti la Nipashe, Mandonga mtukazi maarufu kwa vipigo.
Bana, afu Mandonga mgeni rasmi ujue show ya nani ya Yanga.
Wapi tena? Wananchi.
Show ya wananchi Mandonga.
Nilimuona jana yuko na rais wa timu ya Yanga wakiwa wako ofisini pale
Engineer Hersi Said.
Mimi nasemaje?
kama wananania makonde hivi.
Kwa Mandonga mgeni rasmi.
Mandonga kweli amepokea vitasa, sawa.
Mandonga mtukazi.
Ila anakuwa maarufu sana.
Lakini anakuwa maarufu hivi hivi.
Yaani umaarufu wa Mandonga
Watu wakahoji wakasema hivi, kati ya Mandonga angeshinda na hapa amekung'utwa, amepoteza Unahisi kwamba kama angeshinda asingekuwa maarufu kama hivi ambavyo
Mandonga mtukazi. Amepoteza.
brother, hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
amepigwa.
Yule hata angeshinda, angesema jamani Mandonga kashinda safari hii.
Yaani yule hata
Yaani kipi kingeweza kumuongezea umaarufu?
Maarufu zaidi.
Kati ya kupigwa na
Mimi naona kama kupigwa kumeongezea umaarufu zaidi.
umaarufu.
yaani hata angeshinda Mandonga.
Ya, hata mimi naona hivyo.
Na Mandonga nafikiri pia umaarufu unatokana pia na nani
Na amesema anataka kupigana na Dullah Mbabe.
Na
zake pia.
Sasa anamtandika, anamvunja taa.
nani?
Amesema anataka kupigana na Dullah Mbabe.
Nafikiri inatokana na kauli zake pia.
Kauli zilikuwa ngumu sana.
Vile vitisho vyake vile unaweza usiingie ulingoni.
Kuna kauli moja anasemaje?
Au unaweza ukafika pale
Vile jinsi alivyokuwa anapiga minazi ile ufukweni, balaa.
Kwa sababu ile ngumi ikinipata mimi inakuwaje yani?
Kuna kauli yake moja
Kwa sababu kiukweli alitandikwa, ila hata ukimwangalia yule mpinzani wake alivimba.
Alikuwa amevimba.
kweli.
Pitia clip yake.
Pitia ile video.
Yaani alipigwa kweli lakini alimpa vitasa.
Mpinzani amevimba.
Yaani si kwamba ni mtu ambaye alipigwa hivi mzee
Na pambano ile ilikuwa lina raundi 6, kwa hiyo ilikuwa wamebakiza raundi 2 wafike mwisho.
Hiyo ilikuwa ya 4 hiyo.
Ile ilikuwa ya 4.
Mandonga mimi zamani bana Morogoro nilikuwa namfahamu Mandonga.
Alijitahidi bwana.
Unajua alikuwa anashindaga stendi bana. Mandonga.
Kwa alikuwa baba mizigo.
Mandonga. Kwa anashindaga stendi bana, tunapishana naye sana. Uko unamfahamu, sema ndio hivyo na yeye ulikuwa concentrate sana kwake.
Watu wanasema inawezekana labda unajua labda alianzia mitaani.
Yaani kama Twakiduku.
Kwa hiyo mitaani alikuwa anawapa vitasa vya kutosha.
Twakiduku alikuwa anapiga ngoma. Twakiduku alikuwa anapiga ngoma, alikuwa anauza juisi.
Sasa akahisi kwamba vile vitasa ambavyo amevitoa labda Atatoa na kwingine pia. Wakakutana na mtu ambaye anayejua.
Kwa alikuwa mpiga debe.
Alikuwa zamani alikuwa anabeba mizigo stendi.
Kuli.
Alikuwa ni cool. Na kingine ni kwamba Mandonga kuna kauli zake za kibabe. Kuna moja akasema kupigana usifikiri ni kazi rahisi.
Ndio.
Huenda Mungu hajapenda.
Yeah.
Mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu, simshirikishe Mungu kwenye ngumi.
Ngumi.
Akasema unaweza ukaingia kwenye chumba cha popobawa kinyume nyume.
Ukiwa hiyo. Sijajua alikuwa anamaanisha nini.
Yaani wanake ngumi zinaweza kukukolea kichwani, ushangaa unaingia kwenye mlango kutoa popobawa bila kuja, na kuja, na kuja. Sasa popobawa nafikiri hata kufungulia mlango, unafungua mwenyewe tu kinyume nyume. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi.
Maarufu kwa mipigo.
Mandonga mtu kazi. Huyo anamuita mtu kazi.
Mandonga na ngumi ya
Maarufu kwa mipigo.
Ila jina lake tu lenyewe kwanza kaliogopa.
Mandonga brother.
Mandonga mtu kazi.
Mwanangu, anakwambia mwanangu.
Anaitwa Karim Mandonga. Mandonga mtukazi.
Hiyo yake yake mtu kazi.
Anaitwa Karim. Mtu kazi, mtu kazi.
Mtukazi.
Na kweli ukiangalia yule ni mtu kazi kweli.
Alafu jamaa aliyomtandika hata umeona sasa?
Yule alishakumpigaga.
Umeona? Hata wamzungumzii.
Hata wamzungumzii
Walishampigaga.
Hata kidogo.
kabisa. Kaoneka.
Kasha
Shabani kaoneka. Kaoneka.
Amekaoneka mwanangu, umeingia kwenye chaka lisiloingilika mwanangu, kaoneka. Nitakuua. Waambie kabisa, wapi amepigania wewe?
Kule Songea.
Waambie kabisa watu wakuchimbia kaburi lako kabisa, waanze kulifikia, walichapilie.
Wachimbe kaburi.
Shabani kaoneka mimi uniwezi kabisa.
Sema nikaoneka mdogo wangu kabisa.
Mimi ndo Mandonga mtu kazi.
Kwa hiyo bwana, kiukweli amepata umaarufu bwana.
Na kuna kipindi kwa alishampigaga Mandonga, alimpigaga Shabani. Nani Shabani?
Yaani Mandonga.
Shabani kachukua hela yake kajificha chini ya mvungu.
Shabani anaongelewa wapi?
Nishaanza kuona dizi zinaingia kwa Mandonga.
Yeah, of course.
Wewe siku nyingine wakikutana Shabani kaoneka anaweza akapigwa.
Naona kama kaingia, naona kama kaingia contract na Yanga jana.
Si kuna picha ambayo nimeona yuko na rais.
Yuko na engineer pale.
Nani Mandonga? Bwana.
Yuko na rais pale kavaa zake ile
Vipi sura
Jesi ile.
jezi.
ulionaje?
Ya Mandonga.
Afuka walikuwa hawajapiga ile picha kwamba wameshikana mikono, ila kila mmoja amemkunjia mwenzake ngumi wakiwa wako ofisini.
Iko sawa kabisa. Ile nimeiona ndio.
Unajua
Umeiona?
Na engineer.
Yeah.
Mandonga kakaa kifujo fujo kweli mwanangu. Lakini unafikiri hata anafujo? Ni mtu mmoja pisi sana, vibaya mno mwanangu.
Yuko peace yani. Alafu uzuri ninachopenda kwamba anatoa ushirikiano sana kwa waandishi wa habari.
Yule amemleta siku ya wananchi yule.
Yeah. Kwa sikilizeni wanangu waandishi habari, sikilizeni, sikilizeni.
Kuna watu watakuja kumuona, anataka kuja kumuona live siku ya wananchi, na atakaa pale, atashuka pale uwanjani.
Mpeni. Yeah? Yeah, of course.
Mandonga apewe ulinzi.
Na kweli Mandonga apewe kweli.
Jamani, sema Mandonga wananchi.
Na kweli Mandonga, alafu mimi nahisi kama Mandonga akiingia ulingoni anakuwa yuko labu kweli.
Basi sasa atakuwa yuko nduki.
Anakuwa yuko nduki kweli kalewa.
Zinampa stimu zile.
Kwa sababu kuna mmoja kapigwa pua kama imepinda, unajua si pua ilikaa kushoto.
Mimi kilichonifurahisha kwa ile video, ilifika wakati kapigwa ile, alafu si aliitwa na shabiki pembeni, akaangalia pembeni kwanza kuja kurudi akutana na ngumi.
Na ndio picha ikakaa hapo hapo akaizoom.
Bwana tarejea hapa.
Wale kwamba ukishapigana sura magalele tena yako. Oya vipi? Mbona chelewa? Azale kuangalia kapewa shavu.
Shangilieni basi, shangilieni basi.
Kapewa shavu miguu inacheza ile tetema. Tetema.
Mashabiki mwisho wa siku wakawa sasa washangilie, wakawa wanamwangalia Mandonga anapokea kichapo.
Eti kuna bango moja lilikuwa limenyanyuliwa hivi wakati anapigana. Mandonga mtukazi, bendera ya kuzimu.
Twaya anatumia mlingoti chuma, bendera chuma, mlingoti chuma. Sasa yeye anatumia eti amchimbie kaburi aanze kulichapia kabisa.
Bendera ya kuzimu.
Akaambiwa hata jamaa anamwambia yule anapigana naye.
Alafu imeandikwa Mandonga mtu kazi.
Akamwambia Mandonga wewe bro wangu, yaani kwa nataka ufe wewe. Wengine wanasema comment, sisi hatukuachi mpaka ufe. Tuko na wewe sambamba mpaka ufe.
Bwana, tutarejea baadaye kukujuza yale ambayo yamejiri kunako habari mbalimbali za kitaifa, tukiwa na Grace Products Limited hapa mpaka anapofika saa 3 kamili ya asubuhi. Ipo habari kuhusiana na yule mtoto wa miaka 3 ambaye alifariki baada ya kupigwa na mzazi wake kisa tu kuchezea maji, kufungulia maji.
No. Ndio.
Tutakuja kufahamu kisa na mkasa ilikuwa nini. Kamanda wa polisi kutoka Kilimanjaro amezungumzia tukio hilo, lakini pia mara baada ya tukio lile kutokea Mtwara, hivi sasa polisi wamekuwa hai kweli. Kule Kilimanjaro bwana, wameanza operation maalum ya kukagua magari yanayobeba wanafunzi. Kwa hiyo tutakuja kufahamu pia taarifa hiyo, lakini ipo habari kuhusiana na wanachama 36 wa chama cha demokrasia, Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamejitokeza kwa ajili ya kugombea zile nafasi ya kuwakilisha Tanzania katika bunge la Afrika Mashariki.
Safi hiyo nimeipenda.
Tutakuja kufahamu hayo kiundani mara baada ya mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini Grace Products Limited.